We expected a little bit of intimidation for our voters because last evening we had an incident in one of the villages, but we were able to calm the situation. We want to ask and encourage our voters, those who have not turned out, to come and cast their votes, because this is a historic day. We want to remind Kenyans that the firstborn for UDA party was elected on 17th July 2021, and today marks exactly 5 years since UDA was born in Mount Kenya. And today we want to announce that we are going to perform their final rites 5 years down the line, because today is 16th July 2027, and therefore, to me, 2026, I mean, and therefore I believe that this is God sent, and just encouraging our people. We already have the win. Let us cast our votes. Let us turn out in large numbers. And I believe that where our candidate is going to emerge victorious.
Any issues with the process? Everything is going on? Are you satisfied with the IEBC's preparation?
A little bit of technical issues with the KIEMS kits, but our team and the IEBC team is, I think these are just normal problems that we encounter in any polling station. I want to encourage our people, however long it takes to be on that queue, please do it for the sake of our country. This is going to be a historic time when government has pumped in so much, bribed people, tried to subvert the will of the people, but behold, the sovereignty of the people, the power belongs to the people. Today we are going to see Goliath being taken down by a very humble David. And therefore, just to say that we are confident. We have not seen any incidents, save of government vehicles moving around without number plates. We have told the citizens that we will not allow any vehicle to move around without number plates. We want everybody to be identified. We want every police officer to have their badges and their force numbers displayed on their chests. We will not allow masqueraders. If you are an agent, put on, don your badge. If you have ulterior motives, then we will be able to deal with that according to the law.
You had been very vocal about the deployment of security officers here as a party. Are you satisfied with the state of security, or you still feel that the deployment was excessive?
Kainamirie guoko nawe.
Even if they deployed the entire brigade of the police force, we are winning. So that will not derail us. Huh? And I think initially they had thought that if they over deploy, they will be able to intimidate our people. But the people of Ol Kalou have shown bravery in waking up in the morning and not being intimidated. And I'm just glad that it has started on well, and we hope the trajectory is maintained all through the day.
Thank you.
Thank you. Wale ambao hawajiwezi kufika hapa, tumeweza kuweka mikakati ya kutosha jinsi vile wanaenda kubebwa kutoka hospitalini, manyumba zao, na kuhakikisha kwamba wamekuja kupiga kura, kwa sababu hii kura ni ya maana sana. Kukumbusha tu Wakenya kwamba UDA party ilizaliwa mwaka wa mbunge wa kwanza kuchaguliwa kule Kiambaa alichaguliwa mwaka wa 2021 tarehe 17 mwezi wa 7. Leo hii tunatimiza sasa miaka 5 tangu UDA izaliwe, itupatie mbunge wa kwanza. Na leo ningependa kutangaza kwamba leo ndio matanga ya UDA hapa, sababu sasa kandarasi ambayo walikuwa nayo na watu wa mlima sasa imeisha, and tunataka tufanye hiyo katika ile ballot ambayo tunataka kucast leo. So ni kuomba tu kwamba security agencies waweze kuweka usalama na hatuna shida, ilhali tumeona tu kwamba magari mingi zinatembea bila number plates. Tumeambia watu wetu waweze tazama hizo magari vizuri, na hatutaruhusu askari yoyote atembee kama hana badge. Badge yake ni lazima tujue ni nani anafanya kwa police station gani.
so that anything happens to any citizen of Ol Kalou, they'll be able to be accountable.
Swala la serikali.
Kuwa na wasiwasi nyingi kabisa kwamba kutakuwa na fujo, lakini tumeona kwamba hakuna fujo yoyote, na tungependa waweze hata polisi hao wakiwa 5,000, 20,000. Sisi ile ya maana ambayo tumekuja kufanya leo hapa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanywa kwa njia ya amani. Ni polisi wenyewe kupitia wale goons. Unaona mara kwa mara wanakuja na goons, hao ndio uharibu amani. Tunatarajia kwamba leo hawataharibu amani yoyote, na tuhakikishe kwamba utaratibu umetendezwa na kura imepigwa kwa njia ya amani.
Zile mitambo za KIEMS kit, mmeweza kupata malalamisho yote kutoka kwa wafuasi wenu?
Technical kidogo tu. Tungependa tu kuomba wafuasi wetu wawe na subra. Kama kutakuwa na changamoto katika KIEMS kit waweze ngoja. IEBC iko na spare KIEMS kit ambazo zile ambazo hata kama moja haifanyi nyingine inaweza fanya, lakini hatujapata ile KIEMS kit yote ambayo haifanyi so far. Tumetembea katika polling stations karibu 8 na zote zimeanza kwa usawa, na nikuhimiza tu wananchi wajitokeze.
Wauma kuna ngui tikowe.
Nimeambiwa hii hapa. Kwanza ni siku sita. Siko wapi? Siko wapi?
Tumefanya maombi.
Kama uko kwa ile yenye inakuja namba 5 na jina yako haiko between M E na R O, haifai kuwa hapa. Kusema M namaanisha M N O P Q R na R ya mwisho inakuja R O. Sawa, kama yako ni B, haiko hapa. Haiko hapa.